Pale tao CBD, masaa ya jioni, rush hour, watu wanatoka job wanaenda mahome kwao. Sasa kulikuwa na madam moja alikuwa anatoka kwa building hapo ilikuwa refu, so alikuwa anashuka hapo hapo na anafanyaga job, anashuka anaenda across the street mahali alikuwa amepark dinga yake. Pale akitembea tembea, simu yake inapigwa. Madam amebeba handbag yake, ana reach out kwa handbag achomoe simu yake ili aweze akareceive. Katika ile harakati ya kureceive, ya kuchomoa simu pale ndio aweze kureceive, simu inatokanisha na wallet yake pale kwa handbag, na ile nini inaweza kuanguka pale, wallet yake inaweza kuanguka pale, na madam kwa sababu alisha receive simu, anaongea na simu, haku notice kwa handbag venye alitoa simu, haku notice wallet yake ilianguka. But hapo tu kwa street kuna wale maboys wanakaga tu hapo kwa street, unapata saa zingine wanaomba do hapo, ama labda wanakuambia wabaie lunch ama wanaombaomba tu hapo hivyo tu kwa street. So boys moja akaona hiyo simu, akaona huyo madam venye alikuwa anaongea na simu, akaona ile kibeti venye ilidunda ile wallet yake, na venye aliona akakimbia hapo akachukua ile wallet na akajaribu kufuata huyo madam amfikie ili aweze kumpatia hiyo wallet, hata kama ni lunch abaiwe, juu anajua obvious akimnini hivyo anaweza baiwa hata kilunch. Ile boys akisema ni kuchukua wallet, kabla afike pale ule madam akakuwa amevuka road ile side nyingine penye dinga yake ilikuwa. So huyo boys akaharakisha akaenda hapo kwa dinga akajaribu kutap tap huyo madam. Huyo madam akamwangalia akaona tu ni wale mavijana tu wa streets hapo, so akamlenga na akafungua dinga na akaingia ndani na aka drive off. Akienda ku drive off, ule boys anajaribu kumuonesha hivi na wallet yake, but yule madam bado alikuwa anaongea na simu, so aka drive off akaenda, hakushindania. Yule kijana akaangalia angalia akaangalia angalia, akicheki hivyo akaona madam ameshaenda ameshapotelea huko, akiishia. So akaona hapa kwa madam amezidi hivyo. Jana akaingia hapo kwa chom akafungua ile wallet. Kufungua ile wallet akapata ili kumbe ilikuwa na do, ilikuwa na bundle. Ilikuwa na pesa zilikuwa hapo. Na ule huo madam anaoga ni wale watu wa kuandika tu notes. So saa zingine anaandika tu notes hivi, anakaeka tu mahali. So hiyo time alikuwa ameandika ka note, akaeka pale kwa hiyo wallet yake. So ule jamaa akafungua kale ka note, kale ka note kalikuwa kanasema "Whatever you want in life, go for it. Stop excuses. Start today." So alikuwa ameandika tu vitu tu hivyo. Ule jamaa kuangalia hivyo akasema soma uto tu notes na zile do. Ule jamaa alikuwa na passion ya kuanza duka. Yaani yeye ni wale jamaa alikuwa tu anasikiaga yeye kitu anaweza tamani kufanya, anaweza tamani sana kufungua duka yake, akuage na shop. So alikuwa na passion tu ya shop. Yule jamaa akaona juu hizi do amezipata hapo na pale kuna kanote, hizi do hata azitumie vibaya. Ule jamaa akachukua hiyo do na akaenda akatafuta mahali ka kiosk na kabuy stock na zile do. Juu hata kama ziko do mob sana, but aliweza kubuy ka stock kidogo na komboa ka kiosk. Yule jamaa kaendelea tu hapo polepole nini, busy kaanza kushika, kashike kashika. Baada ya miezi kadhaa ule mjamaa ile kiosk yake ika grow hadi sasa akatoka hapo akatafuta duka kubwa. Jamaa akaingia hapo kwa duka. Juu alikuwa na ile passion kabisa, ile nini ikashika kabisa, ile duka ikashika pia ikashika ikashika ikashika. Baada ya miaka kama 2 hivi, ule jamaa ile busy ikakuwa imegrow kabisa. Na ule mjamaa akafungua supermarket. Busy ka grow, akafungua supermarket. Supermarket ika grow ikakuwa big kabisa. Ule jamaa akatoka hapo Super bado inamuingizia do. Akaamua tafuta ka side hustle. Side hustle yenye alitafuta ka kiwanja fulani kalikuwa ga place, akai rent, alafu akaanza kuimport magari, akaziweka hapo kwa yard. So akakuwa kona supermarket na bado akona car yard, anauzaga magari pale kwa ile car yard. Aliweza kuemploy wasee pale juu sasa ile car yard pia ilishika poa, ikakuwa ni yard big bado. Akatafuta wasee akaemploy hapo, so ikakuwa ni kampuni hapo side, akaweka ka ofisi kake. So yeye alikuwa hapo kwa ofisi, anatulia hapo kwa ofisi, wale wasee wameandika hapo kwa yard ndio wanachangamkia ma clients, wanaonesha magari, wana explainia ma clients about madinga nini, wanasaidia ma clients hapo kuchambua magari. So siku ya masiku kukakuwa na madam fulani amekuja hapo kutembea kutafuta dinga kwa yard hapo. Huyo madam akakuja akatafuta dinga, yeye alikuwa anatafuta tu kagari kadogo ka Vitz. Kaenda hapo kwa yard akatafuta akatafuta, kuna dinga moja aliona ikambamba sana. Sa after kuiona na kufanya hizo ma test drive manini manini, ikakuwa sasa ni time huo madam sasa ndio kwa ofisi ili aweze akanegotiate bei na aweze wakaandikia na sales agreement na akapatiwa logbook. So ule madam akaescortiwa kwa ofisi na ule waka kapelekwa kwa ofisi, yule mdosi aliambiwa kuna client hapa anataka kuongea na yeye. Kufungua hivi mlango, anaangalia huyu madam, wewe si nakujua wewe, wewe naona nakujua wewe. Madam anaangalia jamaa anamuonesha, ai, sidhani sababu mimi hii sura yako ai naona si familia kabisa, si familia. Mi sijui, labda uniambie umeniona wapi ama unanijua kiaje. Yule jamaa akamuelezea, akamwambia ingie ndani. Kuingia ndani akampatia kiti hapo akakaa. So yule jamaa ndo alimuexplainia akamuonesha kuna siku fulani ukiwa pale tao, tukiwa hapo tao, mimi nilikuwa msee wa streets hapo tao, na nikiwa hapo tao kuna siku fulani uliwezaga kuangushaga ka wallet fulani. Ka wallet fulani kalikuwa na mabidhaa zako hapo ndani na kalikuwa na do kiasi, na nikajaribu kukusimamisha, nikajaribu kukuita, but ulienda kama umeingia kwa gari alafu uka speed off ukaenda, so sikuweza kukureach. After jamaa amemexplainia, oh, madam pia akamuonyesha mimi bado sikumbuki, lakini nakumbuka tu time fulani tu nilipotezaga wallet yangu ikiwa na madocuments zangu na vitu fulani zilikuwa hapo ndani na do kiasi. Hiyo tu ndo nakumbuka, but sasa sikumbuki hiyo story unaniambia. Hao jamaa akamexplain akamuonesha, mimi sasa hiyo wallet yako venye nilichukuaga after sasa kujaribu hapo kugojea gojea kuona kama utarudi ama nitakuona, venye hiyo siku mimi iliisha, mimi nilienda mtaani, na after kuenda nilikuwa na passion ya kufunguanga shop, nilikuwa nataka manigi sana kufungua shop kiosk, na mimi niliendaga nikafungua na hiyo do yako, na nikaendelea nikaendelea hivyo nikaendelea hivyo ikagrow, nikafungua mpaka supermarket. Sasa bado niko na supermarket pia. Na after kukaa kaa sana ndo nikaanza side hustle sasa hii job yenye nafanya hapa ya kuuza magari. Na venye nimekuona nimekumbuka tu hiyo story, na hiyo story imeweza kuninai sana. So jamaa akamuuliza, na sasa hapa hivi umesaidika? Au madam akamuonesha, nimesaidika, hata kuna huo waka wako mmoja amenisaidia hapa hivi kuchambua chambua gari, juu nilikuwa nimekuja hapa kutafuta gari na kuna gari fulani hapa nimeiona na imenifurahisha sana. So akamuuliza, gari gani hiyo? Akamuonesha hiyo Vitz. Au jamaa akamuonesha ni saa hiyo yenye umechagua, kwa sababu nimefika hapa nimefika juu yako, juu ile ndio yenye uliangusha pale, hii dinga Hakuna kitu nakulipisha. Hii dinga nimekupatia tu yote tu hivyo venye iko. Ni nitafanya tu hizo ma sales agreement na nikupatie logbook, but sitaki do dinga nimekupea. Hiyo ni zawadi tu yako nimekupatia. Ule madam aliweza kunice na ikakuwa hivyo, na sasa ubeshte yao wakaanza sasa ubeshte hapo na wakakuwa marafiki wakubwa sana. Yeah, na ikakuwa ni hivyo. Hii story inatufundishaje? Hii story number 1 inatufundisha usikie dharau msee. Yule madam venye alikaa pale, akiwa pale akiongea na simu yake, venye ule boys aliweza kumtap tap na kujaribu kumuongelesha pale aki try kunini, ule madam aliona tu ni kama ni msee tu wa street try kumuombaomba do, so akamdharau. Na kumbe ule mjamaa alikuwa na try kumsaidia kwa sababu sasa alikuwa ameangusha wallet yake, alikuwa anampelekea. Ule madam akamdharau. So usiwahi dharau. Number 2, ni poa kuwa mwaminifu. Yule jamaa venye aliokota ile wallet, venye yule madam aliangusha ile wallet, ule jamaa alikuwa na ile utu ya ndani yake, yani alikuwa tu na utu ile ya nyau madam ameangusha wallet, na alikuwa willing, huyo madam ameangusha wallet, huyo jamaa alikuwa willing ampeleke hiyo wallet na ampe. Inaoga ni poa kuwa tu mwaminifu. Number 3, knowledge stroke information is power. Kuna kale kanote ule madam alikuwa ameandika pale kwa ile wallet yake, amekeka tu hapo. Hiyo ni information. Na ule mjamaa ile information alichukulia kwa njia moja poa sana, ama kwa uzito sana hiyo information. Venye ilikuwa nasema hiyo information. Na huyo jamaa aka go for dream yake na akaianzia hapo hapo hiyo dream yake. After kuchukua ile do, akaenda akafungua ile kioski yake yenye alikuwa nayo na ikagrow sana. Number 4, go for your dream. Ile kitu unakuwa na passion nayo, go for it. Ule jamaa alikuwa na passion fulani ya kuweza kufungua shop. Na ile shop kumbe ndio ilikuwa ikuje imfungulie mamilango, yani as in hiyo shop alikuanzia hapo hiyo kidogo hivyo, hiyo shop ikuje ikue duka kubwa, itoke hapo ikue supermarket, na bado after hapo akuwe kuna supermarket na kona kayad. So ku go for your dream, hiyo ni kitu moja ya maana sana. Hope umejifundisha kitu ya maana hapo. Kitu 1 2 3 umeweza kulearn kwa hiyo story. Nashukuru sana. Na subscriptions zinaenda zikipanda kabisa. Thanks guys. Until next time, cheers.